William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night.
Ni matamshi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwa kwenye ziara yake nchini Marekani, matamshi ambayo yameiguza serikali. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na naibu wa rais Kithure Kindiki wamepinga vikali madai hayo, huku Kipchumba Murkomen akisema kwamba Rigathi Gachagua atakaporudi lazima aandikishe taarifa.
As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
Wandani wa Rigathi Gachagua wakiongozwa na Cleophas Malala aidha wamejibu kwa kusema, "We are mobilizing more than 300,000 people waende wampokee kule airport." Gachagua pia aliendeleza kusambaza ujumbe wake wa
William Ruto must exit from office.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona hatua ambazo zitachukuliwa dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atakaporudi nchini.